Mbinguni mwake, mbinguni mwake Mungu wa milele nitamuimbia na kumwimbia. Ndiyo, hata siku moja, siku moja nitafika mbinguni mwake, mbinguni mwake Mungu wa milele nitamuimbia na kumwimbia yeye. Nimeokoka na dhambi zangu, nataka Mwokozi wangu, ndiyo nimeokoka na dhambi zangu, nataka Mwokozi wangu, nimeokoka na dhambi zangu, nataka Mwokozi wangu, nimeokoka na dhambi zangu, nataka Mwokozi wangu. Haleluya, tumshangilie Bwana kwa ajili. Amena. Ndiyo, tunaenda kumkaribisha mtumishi Ale kuomba Mungu kwa ajili ya msamaha.
Bwana Yesu asifiwe. Tutaenda kuomba Mungu kwa ajili ya msamaha. Tuombe sote kwa pamoja. Bwana Yesu, tunakushukuru muumba wa mbingu na nchi, ulitenda jana, leo hadi kesho. Tunakushukuru kwa makuu yako ambayo unayofanya. Tunakushukuru kwa yote ambayo unaendelea kutusaidia. Baba, sisi tunatambuka ya kwamba umesema ndani ya kitabu chako kitakatifu Biblia ya kwamba hakuna mtakatifu aliyeko hapa chini ya jua, na sisi hayo tumeyatambua kwa kuwa hakuna mtakatifu. Baba, tunakushukuru, tupe hekima, tupe na damu yako iliyomwagika msalabani Golgotha iweze kusafisha dhambi zetu katika jina la Yesu Kristo. Baba, tunaomba damu yako iweze kushuka ndani ya kanisa, ndani ya familia zetu, ndani ya kila mtoto wa kanisa la Neema na wasiokuwa watoto wa kanisa la Neema. Baba, damu yako iweze kumuosha katika jina la Yesu Kristo, amen.
Haleluya. Ndiyo, tukae chini sasa. Ndiyo, ni muda wetu sasa wa kwenda kuleta ukaribisho kwa nyinyi nyote ambao mmekwenda kukusanyika kwa siku hii ya leo. Tunaleta ukaribisho kwa Pastor Gilbert, ukaribie katika kanisa la Bwana. Tunaleta ukaribisho kwa baraza la kanisa. Tunasema nyinyi nyote mwende kukaribia katika kanisa la Bwana. Tunaenda kuleta ukaribisho kwa kundi la waimbaji wote pamoja na wasimamizi wao. Tunasema mukaribie katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Tunaenda kuleta ukaribisho kwa wababa waliomo katika kanisa hili, msimame na tunasema karibu kwenu. Tunaenda kuleta ukaribisho vile vile kwa wamama wetu ambao waliomo humu kanisani. Tunasema mkaribie wamama. Hatuja wasahau watoto wetu. Nyinyi nyote watoto tunasema mukaribie katika nyumba ya Bwana. Yawezekana wewe ni mara ya kwanza tangu tulianza kuingia hapa, ulikuwa unaingia kule kwa makundi ambayo tulikuwa nayo. Leo ni siku yako ya kwanza kwa kuingia kwa kanisa hili. Unaliona ndilo kanisa hili. Unaweza kusimama ili tuende kukukaribisha. Ikiwa ni turu yako ya kwanza unaingia kwa kanisa hili, usimame tukukaribishe.
Basi yaonekana sisi ni watoto wa nyumba hii, ni watoto wa kanisa hili la Neema. Bwana asifiwe sana. Ndiyo, ni muda wetu wa kuleta sasa shukurani zetu kwa Mungu. Shukurani ni ile ambayo unashukuru kwa kitu umetendewa, umeonyeshwa. Wakristo wengi hawafahamu ile ya kutoa shukurani, lakini unashukuru Mungu sababu alikulalisha vizuri, alikuongoza vizuri, ulilala mapua iko wazi, vinywa viko wazi, haukuelewa nini ingeingia kwa kinywa. Lakini unafika kwa siku hii unaanza kucheza, Unaanza kucheza, unaanza kufurahia, hausemi ufurahie Mungu na kwa ile yote alikufanyia. Basi tunaenda kukaribisha kwa yule ambaye anaweza kutoa shukurani ya kwake kufika na kusema neno hapa. Mimi mwenyewe ninasema asante kwa Mungu sababu amelilinda familia langu, amelinda watoto wa kwangu, mimi na mke wangu ametulinda, sisi sote ametulinda, na tumefika kwa siku hii ya leo, tumeona kabisa mkono wake uko pamoja na sisi. Na kwa familia zote tulizoziacha kwa Afrika zote, kwa siku hii ya leo tumesikia wanakuwa na hali njema ambayo wanayo kwa siku ya leo. Ninamshukuru Mungu kwa ile. Amen. Ikiwa na wewe uko pale, usimame umshukuru Mungu. Karibu. Shuhudia naona Yesu ananipenda. Nashuhudia naona Yesu ananipenda. Haleluya. Basi japo tunaenda mwa ile, tunyoshe mkono wa shukurani. Ndiyo, asante. Vile vile tunakuwa na mahitaji ambayo hatutaruhusu kila mmoja kusimama kusema hitaji la kwake. Lakini kwa huu mkono ambao tutaunyosha, utamuonyesha Mungu shukurani gani unataka Mungu akutendee. Tunyoshe mkono huu. Ndiyo, asante. Tunaenda kumkaribisha mtumishi Mtulani kusimama na kuombea mikono ambayo tumeinyosha. Karibu.
Tunakushukuru Mwenyezi Mungu wa zamani zote kwa pendo lako ambalo umetujalia kuonekana hapa katika nyumba yako takatifu. Tunakushukuru Yesu sababu umekuwa pamoja na sisi katika juma lote nzima, maana ni mapenzi yako Bwana, maana kuishi kwetu kunatokana ni kwako Bwana. Asante sababu umetutendea makubwa, yale yote ambayo tusiyaweza Bwana, tumeona mkono wako kutugusa na kutusaidia. Wale wote ambao walikuwa wagonjwa, Yesu umewatendea mema sawa na fadhili zako. Jina lako Bwana libarikiwe. Pia unajua mahitaji ya kila mmoja wetu, mkono ambao tumeunyosha kwa ajili ya mahitaji, unajua hitaji ya kila mmoja wetu, nini ambalo anahitaji kwako. Yesu, tunaitumaini kwamba uko Mungu pamoja nasi, maana unatusikia wakati wowote tukuitapo, wewe unakuwa tayari kutusikia. Mungu, gusa kila mmoja wetu ambaye anakuwa anahitaji, umsaidie kwa kadiri ya hitaji lake, kwa uweza wa jina la Yesu Kristo, bila kusahau kanisa lote nzima, kanisa la Neema, utujalie katika maisha yetu Bwana, ili kwamba tuendelee kukutumainia wewe na kukungoja katika hali ya utakaso na makanisa mengine katika ulimwengu wote mzima. Mungu utujalie neema na baraka kwa jina la Yesu Kristo. Amen.
Amen. Ndiyo, tunaenda sasa kuwakaribisha waimbaji wetu, na tunaenda vile vile kusema karibu kwa mama wa mama, sababu amefika nyuma, na yeye tumkaribishe. Wamama tumkaribishe na yeye, ndio tunasema ukaribie mama. Basi ndiyo tunaenda kuwaalika waimbaji kusimama na kutuburudisha kwa nyimbo mbili. Karibu.
Haleluya, haleluya. Bwana asifiwe. Tunaenda kuwashukuru sana waimbaji wetu kwa nyimbo ambazo mumezileta. Mungu awabariki sana. Basi ni muda ule wetu sasa wa kwenda kuzungumza na Mungu mwenye iko mbinguni. Ni muda wetu sasa wa kumwabudu Mungu mwenye iko mbinguni. Roho yako iwe karibu na Mungu. Basi tunakusifu, tunakualika kusimama sisi sote ambao tuko humu kanisani, na lile kundi la sifa na maabudu linakuja kutupatia nyimbo. Sisi sote kanisa tusimame na lile kundi likaribie kwa kutupatia nyimbo za sifa na maabudu. Karibu.
Kwa mahali hapa lakini kumshukuru sana Baba, kukusifu Mungu kwa siku ya leo. Asante kwa maana uko mwema Jehova. Tunasema asante kwa siku ya leo, tunasema asante kwa asubuhi ya neema umetupatia. Tunasema asante tena Bwana, umetuneemesha kuwa mahali hapa Yesu. Tunasema asante Bwana. Hata kila mtu wote atakapaza kupaza sauti na kusema asante kwa siku ya leo. Kuna wengi wameneemeshwa kuwa mahali hapa, kuna wengi wamehitaji kuwa mahali hapa, lakini hakuna ambacho tumetoa mbele zako kuwa mahali hapa sisi, lakini ni kukumwabudu tu na kutia sifa zake Mungu, maana anastahili kuabudiwa, maana anastahili kutukuzwa. Acha ukaseme asante kwa siku ya leo, usikose jambo ndogo kwenda kumwambia Mungu kwa siku ya leo. Acha ukaseme asante, acha ukatafakari kila kitu aliyokutendea ndani ya maisha yako. Useme asante kwa siku ya leo, useme asante kwa siku ya leo, maana Mungu amekutendea mambo makuu sana ndani ya maisha yako, lakini wewe ukapaza sauti useme asante kwa siku ya leo. Oh, haleluya, tunakutukuza, tunasema asante. Hakuna mwingine Mungu aliye kama na wewe. Tunaliinua jina lako kwa asubuhi ya leo, tunalitukuza jina lako kwa siku ya leo. Hakuna mwingine aliye kama na wewe. Oh, tunasema asante kwa siku ya leo. Oh, asante Bwana. Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kufanana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Hakuna wa kulingana na Yesu.
Hakuna wa kufanana naye.
Ametenda mambo makuu.
Tunasema asante kwa siku ya leo. Asante Jehova Nisi kwa maabudu na sifa tumeenda kuiabudu kwa siku ya leo. Acha uinuliwe Bwana, na tunasema asante kwa siku ya leo. Asante tena kwa muda mzuri Bwana umeenda kutupatia kwa siku ya leo. Tunaliinua jina lako kwa siku ya leo, tunasema asante Bwana. Asante Bwana kwa maana tumekuona kwa siku ya leo. Umeenda kunena na watu wote walikuwa mahali hapa. Tumeona presence yako mahali hapa. Asante tena kwa muda mzuri Bwana umetupa na umetuongezea kwa siku ya leo. Kuna wengi waliotafuta siku kama ya leo wakuwe mahali hapa Bwana, lakini wakupata neema hiyo. Lakini sisi tumekuwa mahali hapa na tumeiona tena siku ya leo. Tunasema asante Bwana kwa siku ya leo. Tunakabidhi programu zako mbele zako zinabaki Bwana, uende ukuwe nasi. Acha Bwana uende ukatumikishe mtumishi wako atakayesimama mahali hapa. Acha Bwana uende ukapate kusema naye kwa siku ya leo. Isiwe wewe yeye atakaye kusema, lakini Bwana utakayesema mahali hapa. Tunalitukuza jina lako, tunasema asante. Acha Bwana ukuwe nasi kwa siku ya leo. Tunakuomba Bwana uliye Bwana Mwokozi wetu Yesu Kristo, tunakuomba tukiamini. Amen.
Haleluya. Ndiyo, tunafika kwa wakati wetu, lakini tumeona nyuso ambazo zimekwisha kuingia kwa sasa hivi, ambao watu ambao tulikuwa bado kuwakaribisha. Tunaomba wasimame kusudi huku mbele waone wale walikuja nyuma kwa sasa hivi. Wandugu, mnaweza kusimama ili na nyinyi vile vile tuwakaribishe. Wale waliofika kwa saa hii waweza kusimama. Baba pale pamoja na mama niliona walifika. Haleluya. Ndio, asante sana, sababu tuliona wale ambao tulisherehekea kwa wakati huu uliopita wako nyuma, tumesema wasimame tuwaone kusudi na sisi nao tuwakaribishe. Hawakusimama na sisi tuwakaribishe. Ndio, nawaza ni mara ya kwanza wanaingia tena kwa saa hii. Wandugu, ndio tunawakaribisha. Tunawakaribisha katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Haleluya. Basi ni muda wetu sasa wa kubaki tukiombea yule ambaye atakayetulisha neno la Mungu. Mahali ulipo uendelee kuombea yule ambaye anayetupatia neno la Mungu. Mungu amuongezee na atulishe kama vile malisho yetu tunaingoja kwa saa hii. Basi kwa muda huu tunaenda kukaribisha mhubiri wetu wa siku hii ya leo akaribie katika jina la Bwana kwa kutulisha chakula cha roho. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kabla sijatoa neno la siku ya leo, ninakwenda kuchukua fursa hii pia kama gisi alivyosema alivyowapokea wageni, lakini niruhusu nichukue fursa hii kwa kupokea familia mpya ya ndugu Steve pamoja na Angel kama vile watoto wetu wanandoa waliofanya harusi mwezi uliopita, na hii kuwa mara yao ya kwanza kukusanyika pamoja nasi. Tutawasihi wapate kwenda kusimama wote wawili ili kanisa ipate kwenda kuwapokea. Basi tutapiga makofi na vigelegele kwa kuwapokea. Basi mnaweza mkakaa chini. Tunaendelea. Kabla hatujaendelea mbele, acha mniruhusu pokee Phili kwa ajili ya kuja kuzungumza mawili au matatu. Let me welcome Phili before we continue with the preaching of today to give us two words as well as highlighting about the project. You are welcome.
Love being with you in your... That doesn't matter. That's okay. That's okay. Love being with you in the worship. It's wonderful.
Ninao furaha kubwa kuwa pamoja nanyi katika maabudu, ni ya ajabu sana.
I want to tell you about a project that we're researching.
Napenda niwaambieni kuhusu mradi tunaotafutisha, ukingaliki katika kutafutisha.
The Swedish government has been given a lot of money
Swedish, serikali ya Swedish inazo pesa nyingi
to help people who are refugees in Sweden
ambazo ziko pale kwa ajili ya kuwasaidia watu ambao ni wakimbizi hapa Sweden,
integrate into Swedish society.
ili wajikute ya kwamba wamekazikika katika jamii ya Kiswidi.
So as a church, we're asking whether we can do a project
Kwa hiyo sisi kama vile kanisa tulijiuliza kama je, tunaweza tukafanya huo mradi
for you
kwa ajili yenu nyinyi,
to see if the Swedish government will give us money
ili kuangalia kama serikali inaweza ikatupa sisi pesa
to help you build your lives here in Sweden,
kwa ajili ya kuwasaidieni nyinyi kujenga maisha yenu hapa Sweden,
to understand how life works here in Sweden,
kwa kuelewa jinsi maisha yanavyoenenda hapa Sweden
to education,
katika njia ya elimu,
finding houses and jobs.
kutafuta nyumba na kazi.
For us to do that,
Kwa sisi kufanya hivyo,
we're going to need your help
tutahitaji msaada wenu
to tell us the things you really need,
kwa kutueleza mambo mnayohitaji,
the things that were hard when you first arrived,
mambo mliokutanana nayo kuwa magumu wakati mliofika,
and the things that would help.
na mambo ambayo mnayoona ya kwamba kama inaweza ikawa hivi au hivi inaweza ikasaidia.
So in the next month or so,
Kwa hiyo kwa miezi kadhaa ijayo
we'll have some people come and talk to you
tutakuwa na watu, baadhi ya watu watakaokuwa wanakuja kuzungumza nasi au nanyi,
so that we can design a project
ili tuunde mradi
that will help as many people in your community as possible,
ambao utakaosaidia watu wengi katika jamii yenu kama iwezekanavyo.
and that the Swedish government will support.
Na ndipo sasa serikali itakwenda kuunga mkono.
And we have to find that place where those two things go together.
Na tunahitaji kupata nafasi na kutafuta nafasi ambapo vitu vyote viwili hivi vitatembea kwa pamoja.
So we've employed someone
Kwa sababu hivyo tumehajiri mtu
who's going to be doing this research and helping us make this happen.
atakayekuwa anafanya utambuzi huu na kufanya mambo haya ili mradi huu upate kwenda kufaulu.
So we understand that life isn't always easy in a new country.
Na tunaelewa ya kwamba maisha hayako rahisi kama tunavyofikiria katika nchi mpya.
Things are different here.
Mambo yako tofauti mahali hapa.
Working out how to get a job, it's not easy, it's hard.
Kujaribu njia na njia kwa namna ya kutafuta kazi sio jambo rahisi mahali hapa.
How do you find places to live?
Kutafuta eneo ya kuishi pia ndio usiseme.
How do you understand the Letters from the government.
Kuelewa hivi vibarua vinavyotumwa kila siku, vibarua kuvielewa inakuwa tatizo.
How do all these things work when it's different?
Haya mambo yote yanatembeaje wakati mambo kunapokuwa kuna utofauti?
And we want to learn some of the lessons that you've learned
Na hivyo tunapenda tujifunze baadhi ya mambo ambayo umeyapitia ili tuyafanye kuwa rahisi kwenu
to make it easier for you and for those that will still come.
na kwa wale pia ambao watapata bahati ya kutumwa katika nchi ya Sweden.
How does that sound? Does that sound like a good thing?
Jambo hili linasikilikaje kwenu? Je, mnalipokeaje? Ni jambo zuri au mbaya?
I would love you to pray for this project,
Kwa hiyo nitawasihi na kuombeni muombee mradi huu
that we have real wisdom,
ya kwamba Bwana atupe maarifa
so the government gives us lots of money
ili serikali itupe pesa nyingi
to help you as much as possible.
kwa ajili ya
Amena.
Amen, amen.
Amena.
kuwasaidieni gisi iwezekanavyo.
Amen.
Amena.
Now,
Niko hapo, ungepiga hata na makofi. Sikia franga.
yeah. So one of the things we need to do
Amen.
Kwa hiyo moja baadhi ya vitu ambavyo tunavyohitajika kuvifanya
is to get a picture of the Neema community, everyone here and the people you know.
ni kujaribu kupata picha ya watoto wa kanisa la Neema pamoja na watu wengine wote wale unaoweza kuwa unawajua,
How many children are in your families?
kwa kujua ndani ya familia mna hesabu ya watoto wangapi,
Which bit of Stockholm or outside do you live?
ni upande gani wa Stockholm au nje ya Stockholm wapi unakoishi, na watoto wana umri wa miaka mingapi,
How old are the children? How many boys? How many girls?
mna wanawake watoto wa kike wangapi na watoto wa kiume wangapi,
How many young people?
wa vijana wangapi,
So we could do maybe a youth group.
ili pengine tuangalie ya kwamba je, tunaweza tukawa na kundi la vijana au nini.
Do you have jobs?
Je, unao kazi?
We need to know all of this information
Tunahitaji habari zote hizi tuzijue,
so that when we apply for money,
ili tunapoomba hizi pesa,
we can say we're going to help this many people,
ili tuseme tuwe na kibali cha kuambia kwamba tutasaidia watu hivi, hizi familia zapata hivi, vijana wapata hivi.
these many families, these many young people. So please help us collect in this information.
Kwa hiyo tusaidieni kwa kutuma majina zenu na habari hizi au hivi vitu ambavyo vimeombwa hapa.
I mean, even today, maybe we...
Kwa wale ambao hawajaandikisha, ukiwa unajua familia yako haujatuma jina na unajua ya kwamba kuna wawili watatu unaojua ambao wanaweza penda nao kutuma jina, basi itakuwa vizuri jina lako litufikie haraka iwezekanavyo.
Vem här kan förstå svenska?
Wanani hapa wanaweza wakasikia lugha ya Kiswidi? Wapandishe mikono wanaoweza kukisikia hiki kilugha cha kwetu.
Okay. Så om du kan förstå mig nu, om du förstår utan någon förklarar för dig vad jag säger, håll upp handen. Kan du förstå mig? Vem förstår mig? Ja, men mycket bra. Okej.
Jag är mobbad.
So,
Ulikuwa mtihani tuwaone wale wanaosikia hiki Kiswidi. Kwa hiyo wale wanaosikia Kiswidi kwa wamekwisha kupandisha mikono. Ilikuwa ni wale ambao wanaweza wakasikia Kiswidi bila kuhitaji mtafsiri, wapandishe vidole. Wameshapandisha vidole. Nyinyi wengine msubiri SFI, bado kazi ipo.
as Grace Church, we have Swahili service.
Kama vile kanisa la Neema au Grace Church tunao ibada ya Kiswahili,
This morning we have English service.
na asubuhi ya leo tulikuwa na ibada ya Kiingereza.
We believe God wants us to have a Swedish service
Tunaamini ya kwamba Mungu anataka tuwe pia na ibada ya lugha ya Kiswidi,
because there are many people in Sweden that don't know Jesus.
Amen.
kwa sababu kuna watu wengi hapa Sweden ambao hawamjui Yesu.
And so we hope that will start next year.
Tunayo imani ya kusema ibada hiyo itakwenda kuanza mwaka kesho,
Amen.
And it would be great for those of you who can speak Swedish,
na hivyo itakuwa vizuri sana kwa wale ambao mnaoweza kuongea lugha ya Kiswidi
or those who would like to learn a little more,
au wale ambao wanahitaji kuja kujifunza utole, jinsi ya kusema ile maneno,
for you to come and Be a part of that too.
Ni vizuri kuwa na muda unakaribishwa ili kuwa nawe moja wa waamini wa ibada hiyo.
If your Swedish is quite good
Kama Kiswidi chako kiko kizuri
and you'd like to be involved in helping that,
na unapenda kuhusika katika maandalizi ya ibada hiyo au mambo ya ibada hiyo,
being part of the worship or being part of the teams,
kama vile kuwa mmoja kati ya timu la kuabudu au kuwa mmoja kati ya waendeshaji wa ibada,
come and speak to me afterwards.
njoo uzungumuze nami tu. Kama unaanza kukitapika Kiswidi, we njoo uzungumuze nami.
And for everyone else, please pray for this as well.
Na pia kwa kila mmoja jikazeni, tuendelee kuombea jambo hili.
The last thing I want to say to you guys,
Jambo la mwisho ninalopenda kulizungumza kwenu wapendwa,
we love you guys. We love you.
tunawapendeni wapendwa,
We're so pleased to support this so you can be together and worship Jesus.
na sisi tunao furaha kuunga mkono jambo hili ili mpate kuwa pamoja kwa kumwabudu Mungu.
Amen.
We want to encourage you
Tunapenda kuwahimizeni ya kwamba
to follow Jesus with all of your heart.
mumfuate Yesu Kristo kwa moyo wako wote,
Not just on a Sunday,
sio tu Jumapili,
but all week.
lakini wiki yote mzima uonekane kuwa mfuasi wa Yesu.
Make him your Lord
Umfanye yeye kuwa Bwana wako
so that the light of Jesus will shine bright through you.
ili nuru ya Yesu Kristo iangaze ndani yako,
So those who are in darkness will come to Jesus.
ili wale waliomo katika giza wapate kuja kwa Yesu.
Shine bright.
Kwa hiyo nuru iangaze.
Amen.
Amen.
Amen. Basi piga makofi, makofi kwa Mungu. Tunaendelea. Majina kwa wale ambao hawakuandikisha, unaweza utaandikisha baada ya ibada. Ikiwa muda utaruhusu, utamwona mtumishi wa Mungu Ale kwa ajili ya kuandika. Na kwa wale ambao watatuma kwenye WhatsApp, unaweza ukatuma kwenye WhatsApp yangu. Tuko tunaandika jambo hili ili lisaidie kila mtoto wa kanisa la Neema. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na pale litasaidia zaidi sana sisi wapya na sisi ambao tunaanza fika miaka 4 hivi, na project ikijibiwa mwaka kesho, na kisha mwaka kesho ikuwe kujibiwa baada ya miezi 6. Tunajua ya kwamba sisi wengine pengine tutakuwa tu vilalo vya kupeleka majina, lakini Mungu abarikiwe kwa sababu sisi kuwa vilalo vya kupeleka majina kwa ajili ya watoto wa Mungu wafanye nini? Wabarikiwe.
Barikiwe.
Haleluya.
Amen.
Wiki ya kwanza hii ni wiki yetu ya tatu tukiwa tunakusanyika mahali hapa sote kwa pamoja.
Amen.
Wiki ya kwanza tulitazama neno lililokuwa linasema kuhusu kumpenda Bwana Mungu wako na kumpenda jirani yako. Haleluya.
Amen.
Na wiki ya pili tukaja kuona neno ambalo mtumishi wa Mungu Fili alilotufundisha linalosema penda adui yako.
Amen.
Haleluya. Unajua Yesu kama vile mwana wa Mungu alikuwa hapa duniani, na alipokuwa hapa duniani aliyafanya mambo mengi, na mambo mengi aliyoyafanya kuna walioyapenda na kuna walioyachukia, na wakamfanya Yesu kuwa adui kwao, au Yesu akawa adui kwao. Bwana Yesu asifiwe. Na lakini kadhalika na yote hayo, yaliyopita, Yesu anatuambia ya kwamba tupende jirani zetu.
Amen. Amen.
Kadhalika na yote yaliyopita, Yesu anatuambia tupende adui zetu. Kwa wale waliokuwa wiki jana, tuliambiwa ya kwamba wale wanaotuchukia tuwapende, wale wanaotunyanyasa tuwaombee baraka. Haleluya.
Amen.
Na ukienda kusoma vizuri utakwenda kukuta ya kwamba tusilahane, ambayo iko tofauti kama vile mwanadamu. Fikiria sisi kama vile wanadamu tunapenda kwamba mtu akikukosea na wewe mkosee, yani tuna ile tabia moja kwa moja, niende moja bila, yani tunakuwa watu ambao tunakataa kwenda moja bila, lakini Yesu anatuambia ya kwamba tuikuwe watu wenye kuitika kwenda moja bila. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na mambo haya Ambayo tumejifunza au ambayo tunaojifunza hizi siku zote hadi pale kama tulivyotangaza siku ya kwanza, ndiyo mambo yanayotufanya au yanayokufanya wewe kuwa mtoto wa kanisa la Neema. Kwa hiyo kwa kuitwa mtoto wa kanisa la Neema, tunatarajia kukuona wewe ukimpenda jirani yako, tunatarajia kukuona wewe ukimpenda Bwana Mungu wako, na tunatarajia kukuona wewe ukimpenda adui yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Hata Yesu akasema ya kwamba, hata Biblia inasema ombea adui yako aishi miaka mingi, ili siku utakaobarikiwa ajionee kwa nini? Kwa macho. Hata kama atakapokuja kufika kwa kujionea kwa macho, na wewe utakuwa umefanya kazi mingi, kwa sababu usifikirie atakuwa amelala, atakuwa yuko macho. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mambo haya ndiyo tunayohitaji kuyaona ndani ya kila mmoja. Kuna mtumishi mzungu mmoja wakati wa vita vya kwanza hapa duniani, vilikuwa vita vya kwanza kiasi kwamba akawa amefungwa Ujerumani. Alipofungwa Ujerumani, eti akapata mwanya, kwa sababu alichofungiwa yeye ilikuwa ni kwa sababu ya kutangaza neno la Mungu. Na wakati ule mnajua injili jinsi ilivyokuja, watu wengi waliteseka kwa ajili ya injili. Na walipoteseka, alipokuwa akifanya hiyo kazi, Biblia historia inasema ya kwamba alipata mwanya wa kutoroka. Na alipopata mwanya wa kutoroka, alipokuwa akitoroka, hiyo wakati ilikuwa wakati ambao ilikuwa ni ya neje. Na mnajua wakati wa neje bahari huku kwetu zinakuwaga zinafanya nini? Zinakuwaga zinakauka. Watu wanatembea juu. Sasa wakati huo neje ilikuwa inaanza enda mwisho. Sasa huyu mzungu wakati alipokimbia kwa sababu ya kuwa ndani ya jela kwa muda mrefu, ilimfanya kilo vilo vifanye nini vipunguke. Na ndipo akaanza kukimbia. Alipokuwa akitembea juu ya neje au ya ice, ukatokea mlinzi wa gereza akamuona. Alipomuona wakaanza kukimbizana. Walipokuwa wanakimbizana, yeye yuko anakimbia gereza, mlinzi yuko anamkimbiza kwa ajili ya kumshika mrudie. Basi walikuwa wanakimbizana. Mnajua jela nyingi zinakuwa ziko karibu ya bahari. Zaidi jela za huku kwa wazungu zinakuwa karibu ya bahari. Sasa ule upande wa bahari ndio aliyokimbilia. Hakikimbia, alipokuwa akikimbia kwa sababu ya uzito wa yule jeshi aliyekuwa anamkimbiza, akajikuta amevunja nini? Amevunja glasi na tundu linapatikana, anaanza shuka. Sasa alipokuwa anashuka, na amini kama ingilikuwa wewe ndio yule mzungu, kila mmoja hapa angeanza fikiria basi Bwana ameniokoa, kwa sababu huyu jinsi amedumbukia, maana yake sina tena wa kufanya nini? Wa kunikimbiza. Si ndio hivyo eti? Lakini sasa alipoona, akamwona yule mlinzi anaanza tafuta jinsi ya kukomboa maisha yake. Huyu mzungu alichokifanya, aliona ya kwamba kwa nini Biblia inasema tupende adui zetu. Kwa hiyo alibidi amuonyeshe adui upendo. Alikuja na kumuokoa yule mlinzi. Na alipomuokoa yule mlinzi, yule mlinzi naye akasema kwamba Bwana Yesu asifiwe kwa kuniletea wewe mikononi mwangu. Mlinzi hakutambua wema, alichukua akamrudisha tena wapi? Gerezani, ambayo ilitokea kifungo chake kilikuwa ni kifungo cha kuuawa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini kuuawa kwake kuna faida, kwa sababu nina imani ya kwamba yule mlinzi baada ya kuuawa kwa huyu baba alitambua kumjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Haleluya. Tuwafanye watu kumtambua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Hivyo kwa siku ya leo, ikiwa umeleta Biblia yako, twende tufungue katika kitabu cha Matendo ya Mitume 2:40 unashuka mpaka mwisho. Ambaye amepata anaweza akatusomea kwa jina la Yesu Kristo.
2
Hadi 47.
Soma katika jina la Yesu. Akawashuhudia kwa maneno mengine mengi sana na kuwaonya akisema, jiokoeni na kizazi hichi chenye ukaidi. Nao waliolipokea neno lake wakabatizwa, na siku ile wakaongezeka watu wapata 3,000.
Wakidumu katika fundisho la mitume na katika ushirika na katika kuumega mkate na katika kusali. Kila mtu akaingiwa na hofu, ajabu nyingi na ishara zikafanywa na mitume. Na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kuwagawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Na siku zote kwa moyo mmoja walidumu ndani ya hekalu, wakimega mkate nyumba kwa nyumba na kushiriki chakula chao kwa furaha na kwa moyo mweupe, wakimsifu Mungu na kuwapendeza watu wote. Bwana akalizidisha kanisa kila siku kwa wale waliokuwa wakiokolewa. Amen.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Kama kichwa kitu kikubwa ni kwamba wakati wote huu tuko tunafundishana maana yake nini kuitwa mtoto wa kanisa la Neema. Yaani ni jambo gani tunaotarajia kuyaona kutoka kwako ili tuseme ya kwamba kweli huyu ni mtoto wa kanisa la Neema. Na baada ya mafundisho haya, baada ya kuelewa ya kwamba kuitwa mtoto wa kanisa la Neema inamaanisha nini, tutakuwa na makaratasi tutakayoyapeleka kwa kila mtu kukiri, kuandika ya kwamba mimi baada ya kusikia mafundisho, baada ya kusikia inamaanisha nini kuwa mtoto wa kanisa, mimi na nyumba yangu tumeandika. Unaandika jina la baba na la mama na sign, kisha mnatupatia. Hii itatusaidia katika utengenezaji wa viongozi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo mahali hapa ambapo tumesoma, ukiangalia katika Mathayo 28 na mstari wake wa 19, Yesu anasema, basi enendeni mkawafanye mataifa yote kuwa wanafunzi, mkiwabatiza kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu, na kuwafundisha kuyashika yote niliyowaamuru nyinyi, na tazama mimi nipo pamoja nanyi siku zote. Haleluya. Miaka 2000 iliyopita palikuwepo na mtu mmoja ambaye alikuja kutembea hapa duniani. Na mtu huyu hakukuwa na baba wa kimwili, bali alikuwa na mama wa kimwili. Haleluya. Tatizo ni kwamba huyu mtu kama angelishuka mwenyewe kutoka mbinguni na kufika hapa duniani, angeliukosa mwili. Na kama angeliukosa mwili, sisi kama vile wanadamu tusingilistahili kusimama na yeye kwa sababu tungilimkimbia. Wakati tungilimkimbia, ingilifanya lengo lake na kazi yake kutokutimia na kutokufanikisha katika maisha yetu. Hivyo akauvala mwili wa mwanadamu ili azaliwe kama mwanadamu, aishi kama mwanadamu, akule kama mwanadamu, akafanya mambo yote kama mwanadamu ambaye kwa jina aliitwa Yesu Kristo. Haleluya. Na lengo lake kubwa lilikuwa ni kwa ajili ya kutuokoa sisi kutoka kwenye giza na kutuweka kwenye nuru. Na katika safari yake aliyoketi hapa duniani kwa miaka 30, alikuwa na watu aliyotembea na wao. Na hao watu aliokuwa nao na kutembea na wao, alikuwa na muda ambao alikuwa akiwafundisha. Alikuwa akiwafundisha, alikuwa akiwapa mafundisho. Na alipokuwa akiwafundisha, eti wamoja walikuwa wanaamini, na wanapoamini walikuwa wanabatizwa. Yaani ubatizo ni alama ya kuamini. Usipoamini inakuwa vigumu kusema ubatizwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo wale wote ambao wako hapa wanaoweza kuwa hawajabatizwa, maana yake hawajafanya nini? Hawajaamini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Maana yake hawajakubali Bwana wetu Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Na inawezekana ya kwamba ukawa ni mwimbaji, unakuja huku mbele unaimba, unaweza kuwa huko msanii mkubwa, yawezekana hujabatizwa. Piga hatua, fanya nini? Ubatiziwe. Kwa sababu kubatizwa unakuwa umeamini na umekubali Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako.
Ikiwa uko hapa haujabatizwa, pandisha tu kidole, usisikie haya. Pandisha tu kidole penye hupo. Kwa wale ambao hawajabatiziwa, pandisha tu kidole ili tujue jinsi tutakavyoandaa. Wengine wanasikia haya, pandisha tu kidole hivi, pandisha tu kidole hivi. Bwana Yesu asifiwe. Piga makofi, piga makofi, piga makofi kwa Bwana. Kwa hiyo tutaandaa ubatizo wakati wa sama. Haleluya. Ili ujiandae vizuri, wakati wa sama tutakuwa na ubatizo kwa ajili ya kuwabatiza wale. Wakati huu unaweza ukazimia na maji, na ni lazima tukakuchovye maji mengi. Haleluya. Hatupendi kwenda kwenye pisini, tutakwenda kwenye mto kwa sababu hii mji yetu imebarikiwa na maji mengi. Tuko na mito 9,000 na vitu. Haleluya. Sweden nayo peke inayo mito 9,000 na vitu. Kwa hiyo tutakubeba kwenye mto. Hasa katika baadhi ya wale walioamini na kubatizwa, Biblia inasema ya kwamba hao waliobatizwa akaanza kuwafundisha. Na baada ya kuwafundisha, katika Mathayo anasema ya kwamba wakafika wakanyanguka, Yesu akawaacha hapa duniani akapaa kwenda juu. Na alipopaa akawaambia ya kwamba ninyi ambao mmebaki, nendeni ulimwengu mkawafundishe, nendeni katika miji yenu mkawafanye wengine kuwa wafuasi wangu. Haleluya. Yesu hakutuacha tukae kitako. Yesu hakutuacha tu ya kwamba sisi tuwe tunakuja kanisani, tunahubiri, tunaenda nyumbani, inaishia hapo. Yesu hakutuacha ya kwamba sisi kazi yetu tu ni kuimba mchana usiku. Amesema ya kwamba twende na tutoke nje, tukawalete wale wasioamini wamwamini Yesu Kristo, tuwalete. Bwana Yesu asifiwe. Kule kukazi uliko nako, wale wote wanaoweza kuzungumza lugha pamoja na wewe, wakizungumza Kiswahili, wakizungumza Kiswahili, walete wapi? Hapa. Haleluya. Mwambie tu ushekta, wewe unaenda kanisani, unamjua Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako? Je, unaweza ukatutembelea hata siku moja kwa masomo? Tutakuwa na furaha baada ya mwisho wa ibada unatuambia, ah, yule ndio mwalimu wangu wa SFI yule. Jina la Bwana ibarikiwe. Haleluya. Kwa hiyo tuwalete mahali hapa. Na baada ya kuwaleta, Biblia inasema kwamba wale watu wakaanza kufundishana. Na moja ya vitu walivyofundishana, Biblia imesema ya kwamba walifundishwa, walikaa katika kufundishana ambayo ilikuwa mafundisho ya mitume. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Matendo 2 anatuambia ya kwamba walikaa, waliketi, walidumu katika mafundisho la mitume. Na hili fundisho la mitume linasema nini? Eti hawa watu cha kwanza walikaa mahali pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Walikaa mahali pamoja. Walifanya mambo yao yote kwa pamoja. A yao ilikuwa ni A. Haleluya. A yao ilikuwa ni nini? Ni A. Hapana yao ilikuwa ni hapana, na ndio yao ilikuwa ni ndio. Hawa watu hawakuishi maisha yale ambayo tunayoishi masiku haya, ya kwamba utakuja kwenye party yangu, sitakuja. Niliua, hawezi kuya. Hawezi kuya. Niliua tu kwanza, ni mimi mwenyewe nilikuwa namwambia, nilikuwa ninamjaribu. Haleluya. Hawa watu hawakuishi hivyo. Amesema hapana ni hapana. Sababu zingine anazozijua ni nani? Ni yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Eti waliishi mahali pamoja. Na katika kuishi mahali pamoja wanasema ya kwamba waliishi katika ushirika, waliishi katika fundisho la mitume, ambalo ili fundisho la mitume linabeba vitu vitatu. Fundisho la mitume waliloketi nalo, walilodumu katika ndani yao, linabeba vitu vitatu vikubwa. Na hivi vitatu vikubwa, kitu cha kwanza kinachobeba fundisho la mitume ni ushirika. Baada ya ushirika kuna kumega mkate na kusali. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Baraza letu liko linatuandalia ni mwezi, ni siku gani ambao tutaumega mkate mahali hapa, na watatutangazia. Kwa hiyo itakuwa vizuri kila mmoja kujiandaa kwa ajili ya kumega mkate. Kwa hiyo hivi vitu vitatu ndivyo walivyokuwa wanavifanya. Cha kwanza walikuwa na ushirika.
Neno ushirika inamaanisha nini? Ushirika ni neno kubwa sana ambao watu hushindwa na kutafsiri. Kwa mfano, mimi ninakuja kwako, alafu wewe usinipokee. Pana ushirika kati ya wewe na mimi? Hakuna. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Unajua Waswidi kusema ya kwamba waonyeshe ya kwamba kuna ushirika kati ya wewe na yeye, mpaka akualike kwake na akupatie fika. Bwana Yesu asifiwe.
En
Kama haja kualika kwake na haja kupatia fika, ujue ya kwamba wewe na yeye hapajakuwa nini? Ushirika. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Kwa hiyo hawa waliishi katika ushirika. Tunaposema ya kwamba watoto wa kanisa la Neema tunadumu katika ushirika, ndio kusema ya kwamba shida yako, shida yangu tunazijua. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena. Mlango wako na mlango wangu tunafanya nini? Tunaujua. Na mimi nisipoujua, maana yake vya Mungu anaujua. Vya Mungu asipoujua, maana yake Lulangira anaujua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Sasa cha kushangaza inakuwa mimi naujua mlango wako, lakini wewe haujui mlango wangu. Wewe na mimi pana ushirika. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Je, unashirikiana na watoto wote wa kanisa la Neema? Kila mmoja unayeingia naye mahali hapa unashirikiana naye? Ushirika. Tupigiane simu, ndio pana ushirika. Hello, mulilamukaje huko? Mulishindaje huko? Hata kama hatutapigiana kila siku, tupigiane basi hata limoja kumwezi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen. Amen.
Amekupigia simu ya kukujulia hali. Aleka kupigia simu ni ya kukujulia hali. Usiende unatafsiri vingine ya kwamba yawezekana anaanza nipenda. Hakupendi. Amekupigia simu ya kujulia nini? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tujuliane hali. Ndio inaonyesha ushirika. Leo tumekula kwako, kesho tunakula kwa wengine, kesho kutwa tunakula kwingine. Sio tu kila siku ya kwamba unakuja, nakuja kwako ninakula, nakuja kwako ninakula, ukifika sasa kwangu inakuwa mafungo. Leo nilishinda mafungo. Haleluya. Tena mafungo ya siku ya tatu. Ule ushirika unajikuta kwamba kila siku ninakuja kwako, hata kuniambia kwamba Evan, kuna chupa ya Fanta mfriko. Hii Fanta iko krone 10. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tuelewe ushirika. Tuhakikishe kati yetu tunao nini? Ushirika. Tuhakikishe tunashirikiana sisi kwa sisi. Wamama wa kanisa. Wamama wa kanisa. Hivi nikiuliza, je, unashirikiana na wamama wenzako wa kanisa mahali hapa au hawajui? Haleluya.
Amen.
Kiongozi wa mama kwanza asimame apepe mkutano ili kila mama hapa muone kwanza kiongozi wa mama.
Huruma. Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Basi tupige kwanza haya makofi kwa utukufu wa Mungu. Ikiwa wewe haushirikiani na wamama, inakuwa vigumu kusema jina lako lifike kwenye habari za wamama. Inakuwa vigumu kusema apange aseme ya kwamba wamama twende tumtembelee fulani, kwa sababu wewe haushirikiani na wamama wenzako.
Amen.
Na wengine wanashindwa tu na kushirikiana na wamama kwa ajili ya 50 kroner ya kumwezi.
Mkono. Amen.
Haleluya. Wamama wanatoaga krone 50 tu kumwezi, 50 tu kumwezi. Sasa wakati wewe unapokuwa ile ya 50 unashindwa na kuitoa, maana unakuwa umemaanisha kwamba mimi ni mtoto wa kanisa la Neema hapa, lakini hapa pengine hapa ni vyenu, aviniangalie. Sasa na sisi tunasema kwamba huyu ni mtoto wa kanisa la Neema hapa, lakini hapa hatumuonaki. Sasa ni wa Neema au iko na kwingine kwenye hii ingine hatua ndio kwenye anaifanyiziaka.
Ni wapo.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuwa mtoto wa kanisa la Neema inatarajia sisi sote kushirikiana.
Ikiwa wamama 50 ya wamama unashirikiana kama uko mama. Sijasema baba akutaniwe ya kwamba yuko natoa 50 ya wamama. Pengine utuambie kwamba uko namtolea mke wako utakaye muoa. Kwa wale ambao hawajafanya nini? Hawajaoa. Lakini wewe ulishaoa tu unaanza kuwa unatoa 50 ya wamama. Uko unatafuta nini?
Amen.
Bakuangalie mzuri. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukiwa uko mama, hakikisha 50 yako unafanya nini? Unatoa. Kisha wengine watasema sasa sio wadada, na wewe wadada. Bwana Yesu asifiwe. Tena acha nikwambie, ukiwa dada unatoa 50 yako na mama yako anatoa 50 yake, inakuwa furaha. Kwa sababu watakapopanga mipango ya wababa, ya wao wa mama, watafanya kwa mama na watafanya na kwa wewe dada ambao ulikuwa unafanya nini? Unatoa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe tena.
Amen.
Kwa hiyo kushirikiana. Wamama tuende kumwangalia fulani mpaka akose viti. Mpaka hiyo siku kunyumba bajiulize ya kwamba mwa ile building bajiulize kumekuwa nini. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa tutakuwa na maombi, tushirikiane. Kanisa tutakuwa na mafungo, tushirikiane. Yaani tuonekane kuwa pamoja. Ibada ya kanisani tushirikiane.
Amen.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tushirikiane. Tusiachie fulani yule fulani, tushirikiane. Kushirikiana ilikuwa jambo moja kati ya mafundisho ya watumishi.
Amen.
Na kwa kumalizia unasikia wanasema ya kwamba katika kuonyesha huu ushirikiano wao, eti tusome hapa 44 inasema, na wote walioamini walikuwa mahali pamoja na kuwa na vitu vyote shirika, wakiuza mali zao na vitu vyao walivyokuwa navyo na kugawia watu wote kama kila mtu alivyokuwa na haja. Haleluya. Eti hawa walikuwa na ushirika, na huu ushirika waliokuwa nao walikaa mahali pamoja, na walikuwa huyu anauzisha shamba lake, analeta pesa, wanazikula zile pesa, wanachangia wote. Kwa nini? Kwa pamoja. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Sasa swali inakuwa, wewe pesa zako kama sio mama yako na baba yako, tepuli kuyaka huko Bulaya, mtu gani mwenyewe unaweza ukasema kwamba una ushirika na yeye Afrika ama hapa Bulaya? Hapa penyewe huko tofauti ya baba yako na mama yako, di krone yako ishaka kula nani? Haleluya.
Amen.
Unajua wazungu nawapendeaga kitu kimoja. Unaweza ukatembea naye mkafika mu restaurant leo atakuuzia, kesho atakuuzia, kesho kutwa atakuuzia. Wewe mwenyewe uko nakuwa kwamba huyu mtu ni wa mzuri sana, anakuaga ananiuziauzia, mimi nina save, mimi zangu ninachunga. Kumbe yuko nafanya nini? Anakusoma. Haleluya. Anapenda leo utoe, leo atoe, kesho mwambie keep, acha mimi nifanye nini? Nitoe. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Na kuna watu wengine hapa ya kwamba fulani ukitoa tu unasikia anajitoaga juu ya kujivuna. Haiko juu ya kujivuna, anajua siri ya kutoa. Tushirikiane. Na ndio maana huwa ninasema tena na ninarudililia. Mpendwa, kanisa hili linajua nini maana ya ushirika. Haleluya.
Amen.
Pengine ukuwe wewe haukutuambia haja yako, lakini ukituambia haja yako, kanisa itafanya nini? Itajibia. Bwana Yesu asifiwe. Ukisema haja yako, kanisa itajibia. Hii mwezi SFI walinitumia kibarua, haikutukomini nini, itakata siku 10. Eti hizi siku 10 nilikuwa mgonjwa, sikueleza nini na nini. Kwa hiyo watanipatia pesa kidogo, kuja kutuambia. Na ikiwezekana leta na hicho kikaratasi, tutakuuliza unapenda ngapi. Haleluya. Bora uexplique tu ya kwamba nijue SFI haikunisaidia, na hivi gisi SFI haikunisaidia, pesa ni budogo, habutaweza mie kula na familia yangu. Nitaambia konte kubwa, nitafikisha habari kwenye makao makuu, watafanya nini? Watakupatia. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Watakupatia, usijiue. Lakini ukiwa hautasema haja yako, mie Gilbert sitajua, siko pale ya kwamba nitaenda kukusemea huko, ninaenda kukusemea wenyewe umenituma.
Hapana niende kule niende kukusemea vyenye mie nimejituma. Nikienda kule bwana mkubwa yule ambaye yuko ndani ananiambiaga tu tuko tayari, siku yenyewe atahitaji msaada tu atakwambia, akikwambia unatuambia tuko tayari tunaweza kusaidia. Kwa hiyo swali ya kwanza ambayo nauliziwagwa ni kwamba yeye ndio amekutuma au wewe ndio umeona unakuja kutuambia? Mimi ndio nimeona hiyo shida ninakuwa kuambia.
Amen.
Sawa, akiomba utatuambia sasa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo msikuwe mnajibana bana na shida zenu.
Amen.
Leteni shida zenu tusaidiane.
Amen.
Ukihitaji 50,000, tutakuuliza ni za kazi gani? Tunakwambia hizi hatutakupa 50,000. Tunaweza tukapa 5,000, hii 45 wewe utafanya nini? Utakuwa unaturudishia. Bila faida tena, bila faida. Wewe utakuwa unarudisha tu bila nini? Bila faida. Bwana Yesu asifiwe. Lakini pamoja na hiyo haijamaanisha kwamba tusishirikiane. Haleluya. Hii ni kanisa inajaribu kushirikiana na nani? Na wewe. Hivyo inakubidi na wewe ushirikiane na nini? Na kanisa. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Tushirikiane sote kwa pamoja, tukijua haja ya huyu, haja ya huyu, haja ya huyu, haja ya huyu.
Amen.
Na kuna tule tumashida tudogo tudogo ambao tunatumaliza kwa njia ya sadaka.
Amen.
Mimi huwa ninashukuru Mungu, watumishi wa Mungu ambao tuko nao. Hao watumishi wa Mungu mnaowaona hapa, hata na kwa kroni moja yako ya sadaka hawajagusaga hao watumishi mnaowaona hapa.
Waguse grande na.
Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana Mungu yuko anafungulia kila mtumishi wa Mungu njia zake.
Amen.
Kila mtumishi wa Mungu, Mungu yuko anafungulia njia zake. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena.
Yeah.
Kwa hiyo usiogope kuleta sadaka yako eti Gilbert ataenda kuikula. Si ndio hivyo mtumishi wa Mungu? Watumishi wa Mungu wasiogope kuleta sadaka zao eti Gilbert ataenda fanya nini? Ataenda kula. Gilbert ni Paulo. Paulo alikokuwa anaenda, alikuwa anajenga tenti. Baada ya kujenga tenti, anawalisha watu wote. Yesu mahali alikokuwa anaenda, Biblia inasema kwamba hata maelfu za watu alikuwa anafanya nini? Anawalisha. Na kisha maliza kuwalisha anawaambia mwende. Hakukuwa ile ya kusema kwamba mulisha kula. Basi muangalie basi gisi tunaweza tukachanga hapa. Au marisiti haikukua. Tushirikiane. Bwana Yesu asifiwe.
Amen. Amen. Amen.
Yaani wewe unaongeaka na mie tukiwa tuko hapa kanisani, tukiachana hapa tunaenda hata na namba yangu hauna nayo. Eti tunashirikiana. Hatushirikiani ya mzuri. Tunashirikiana lakini hatushirikiani ya nini? Ya mzuri. Kwa hiyo leo kama vile watoto wa kanisa la Neema tufanye nini? Tushirikiane. Tunahitaji kuona ushirika. Kwa mama anapatikanaka kanisani, anapatikanaka ibadani, anapatikana wapi, anapatikana. Watoto wa kanisa la Neema wakitoa nyimbo zao tunawasapoti. Haleluya! Kwa sababu tuko na wasanii wengi.
Alex mata
Bwana Yesu asifiwe. Tuonekane kufanya nini?
Unanisupport.
Kusapotiana, kushirikiana mmoja kwa mwingine. Ili ndilo funzo kubwa lililobaki na mitume, na ndio moja alilosema Yesu ya kwamba yale niliyowafunza mwafundishe wengine.
Amen. Amen.
Kutufundisha sisi kushirikiana, kubaki kwa umoja, kubaki kwa upendo, kubaki kwa usalama, kubaki tukipenda maadui, tukipenda jirani, tukimpenda Mungu.
Amen.
Tutakapofanya hivyo itakuwa kanisa yenye kumpendeza Mungu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hapo ambapo tumefika, tunafika mwisho wa mahubiri yetu na mafundisho yetu ya siku ya leo. Neno kubwa ni kubaki katika mapenzi, kubaki katika mafundisho ya mitume. Na mafundisho haya ni kushirikiana, kumega mkate na kusali pamoja.
Amen.
Siku ya kumega mkate inakaribia, tujiandae tumege mkate. Kwa wale wote ambao walishabatizwa itakuwa vizuri. Na tuendelee kushirikiana, sio kukazwa, sio mpaka nguvu hivi maraba ninaanza enda kama sikuenda leo tena pastor atasema haiko hivyo. Tushirikiane. Basi tutasimama sote ili nipate kwenda kuomba maombi ya kusema Mungu atusaidie kutupa kibali cha kushirikiana, kuwa watu wenye kujua kushirikiana. Tunasimama kanisa nzima. Tunaomba, tufunge macho tuombe. Baba Mungu wa kuitwa na kuitika kimbilio, msaada wa karibu.
Tazama twaja mbele ya uso wako tukiomba Bwana, wewe mwenye uwezo, wewe mwenye mamlaka Bwana, utupe Bwana ushirikiano mwema kati ya watoto wote wa kanisa la Neema, pasipokuwa na ubaguzi, pasipokuwa na ubaguzi wa rangi, wa lugha, wa urefu, wa ufupi, bali tuwe watu Bwana wenye kushirikiana katika kila jambo, kwa sababu hapa wanadamu tunasema umoja ni nguvu. Bwana, utakapotupa ushirikiano wa mmoja na mwingine, tutakwenda kulitukuza jina lako, na kila mmoja atakayetuona atatambua na kuona upendo wa Yesu Kristo ndani yetu na kusema ya kwamba kweli wale ni wafuasi wa Kristo. Acha Bwana ushirika wako uambatane na kudumu na kila mmoja wetu. Ni kwa jina la Yesu Kristo aliye mwamba na Mwokozi tunaomba na kuamini. Amen.
Amen. Haleluya. Bwana asifiwe. Ndiyo, ni muda ambao tunafika kwa ukomo wetu wa mafundisho ya siku ya leo, lakini tunakuwa na wale wagonjwa. Wagonjwa wako wengi ambao wanaomba kupata dawa, na ile dawa hailombi franga, ni kuomba kusudi Mungu afunge zile nguvu za giza zinaleta magonjwa. Ikiwa uko hapa, uko mgonjwa, usimame. Ikiwa una mgonjwa ambaye anabaki nyumbani, unyoshe mkono kusudi wakati tutaomba ile maombi naye mfikie pale nyumbani kwenye anaguswa na magonjwa. Ikiwa uko mgonjwa, uko humu, usimame tuombe Mungu. Ikiwa uko mgonjwa usimame, una ndugu nyumbani, useme sababu tutaenda kuomba. Basi kwa wakati huu sasa tuende kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Tunakaribisha Mihasha Mama Ishara Matumaini asimame aombe kwa ajili ya wagonjwa.
Asante Yesu wetu, kwa magonjwa. Muda kama Baba wetu kuleta wagonjwa mbele yako. Kuleta wengi wagonjwa Bwana Baba wetu, wamama wanateseka na magonjwa, wa baba na vijana na watoto wote tunawaleta katika hospitali ya mbingu mchana wa leo. Ukaweze kuwatembelea Baba yetu, ukaweze kushusha dawa kwa kila mmoja. Wewe ndio unajua magonjwa kila mmoja wetu. Wengi wanasumbuliwa na vichwa, wengi wanasumbuliwa na migongo na tumbo na watesa wetu. Mchana wa leo tunakualika Baba, ushuke kwa tuma waganga wa mbingu waweze kushuka na kufanya kontrole katika mili yao, maana ndio mganga unapita waganga wote wa wetu. Tunakualika mchana wa leo Baba yetu, wagonjwa wote na wajawazito tunawacha katika hospitali ya mbingu kupitia jina la Yesu Kristo Bwana wetu. Amen.
Haleluya. Ndiyo, kwa siku ya Jumapili tunaingia na saa 6:30, tunatoka na saa 8:30. Vizuri kama unaweza fika mbele ya wakati, sababu Mungu anaanza kuandika ule ukifika. Usikie kuuliza ngo walianzaje. Tunakuya mbele ya wakati na kwa kutoka saa muda ule ukifika, ndio tunarudi kwa nyumbani. Basi tunawasihi kusimama ili tupate mibaraka ya mwisho na tuende kurudi nyumbani. Na yule ambaye naye anasikia shauku ya kuwa mwimbaji, ujiunge pamoja na waimbaji ambao wako pale. Unaona, kwa Katoliki wote wanakuwaga ni waimbaji. Sijui kama nitasema bongo. Kwa Katoliki wote ni waimbaji, Wakristo wote waimbaji. Kama inaweza kuwezekana na sie kwetu, sie wote tukuwe waimbaji. Eba vijana masi, muangalie mzuri ba vijana wote wenye biko humu. Hatukufukuza mtu kwa kuimba. Kila yeyote ambaye anasema ninaona nitaimba, karibu siku ya tatu na saa 12 unakuja pale kuhubiri, ukuye kuimba. Fieri zitakuwa pale wakati tulikuwa tunaimba na Mungu pesa kupiga anafanya pale vitu inaenda mzuri, sababu anaona unamwimbia. Basi tusimame ili tuende kubarikiwa, na tunaenda kuomba Pastor Gilbert kwa kuomba kwa kufunga kipindi ambacho tunakuwa nacho. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Tangazo ambao tuliosahau ni kwamba ikiwa Wa kutumika na watoto, hapana kutumika na watoto kule kuma chakula. Kwa kutumika na watoto ya kimungu, itakuwa vizuri umuone mtumishi wa Mungu Rurangira kwa ajili ya kuangalia jinsi atakavyokuwa anaandaa walimu wawili wawili kwa kila wiki kwa ajili ya kuwa wanaangalia watoto wetu kwenye ile sale namba 3 kule, ili wasiwe wanaharibu kwanza, na tena wao wanajikuta wanapata elimu bora ya kibiblia, elimu bora yenye kumpendeza Mungu. Itakuwa jambo la kumrudishia Mungu utukufu. Haleluya. Basi hapa ambapo tumefika mwisho kama jinsi walivyosema ya kwamba tusimame tuombe. Ninaona wengine mpaka hivi hawajasimama, sijui kama wao watabaki hapa. Basi tunamwalika mtumishi wa Mungu ya Mungu karibu kwa kubariki taifa la Mungu kwa maombi.